Yaani mi leo nina furaha sana.
Kulikoni? Kuna jambo? Maana hata mimi nashangaa, sio kawaida yako.
Huwezi amini, jambo tulikuwa tukilihangaikia tumefanikiwa kulipata.
Ni jambo gani hilo Malkia?
Yaani huwezi amini, Bilu leo amekuja mwenyewe.
Bilu
Ndiyo,
yuko wapi sasa?
ameondoka.
Amekueleza chochote kinachoweza kutusaidia kupata Snake Empire?
Ndiyo, lakini ni kwa namna nyingine.
Namna nyingine? Anamaanisha nini kusema hivi?
Amesema ili kuwashinda nyoka inatubidi tuungane na wenzetu.
Unamaanisha tuungane na Ember na Moonwhisper au?
Bila shaka.
Emba!
Asili yetu.
Chuza. Aisee, pole sana kuondokewa na mmeo. Lakini haya yote mkondo tatizo.
Nimeshapoa. Lakini mkuu anahusikaje katika hili? Maana mume wangu amefariki akiwa kwenye majukumu ya kazi.
Wewe huwezi kulijua hili, maana mkuu ana njama mbaya na sisi. Ndio maana mimi nishakaa mbali naye kabisa.
Kwa hiyo anataka kuniambia mkuu anahusika na kifo cha mume wangu?
Usichokielewa ni kipi? Mkuu amemtoa kafara Ndela. Yaani namaanisha Ndela ametolewa kafara na mkuu. Sasa endeleeni kumheshimu na kumwabudu mkuu. Kinachofuata ni zamu yenu. Ndio maana mimi nishajitoa mapema, na nachokwambia mkuu aniwezi kabisa. Mimi nachokiona, tuungane kwa pamoja ili tuweze kumteketeza mkuu, na sio kuungana hivi hivi. Na maanisha wewe una mme na mimi sina mke.
Hivi Mbwanda, una akili? Kumbe maneno yako yote lengo lako ilikuwa ni hili. Sasa kwa taarifa yako, hunipati ng'o.
Sasa ndo nisukume?
Nilitaka nishangae. Toka lini Mbwanda ukawa na mipango mizuri? Na tunaelewa kilichokutoa kwa mkuu ni tamaa zako. Mshenzi wewe, mimi sio vitu vyako, ukome.
To, ishakuwa tatizo. Ishakuwa tatizo. Ina maana tabia zangu zimeshajulikana kila kona, kwamba nilitoka kwa mkuu kisa tamaa zangu mwenyewe. Hii ni hatari. Aise, tamaa ni mbaya kabisa.
Jamani Kiora, mbona siku hizi umenisusa hivyo? Yaani hata huji kututembelea au ndo Kaeli kakupa kazi nyingi?
Hapana shughuli. Hata hivyo nimefurahi sana kukuona.
Vipi? Kaeli anaendeleaje? Maana huku tushamsahau kabisa.
Kaeli yeye yupo amejaa tele kama pishi la ubwabwa.
Ametugaya kweli yani. Siku zote hizo.
Ehe, vipi wenzako, mbona siwaoni hapa?
Wameenda kuangalia usalama mpakani kama unatosha.
Sawa, nadhani kama watawahi watanikuta hiyo kesho.
Oh, Sami, nilikukumbuka sana.
Asante, nilikukumbuka pia.
Hata hivyo, nimefurahi kuona kwa mara nyingine.
Kweli?
Wakati mwingine usichukue muda kurejea mpendwa.
Natumai hivyo, lakini nahofia nitakufanya ushinde kutekeleza majukumu yako.
Wala usijali. Uwezo ukanifanya nishindwe kutekeleza kazi zangu mimi.
Samahani,
Bila samahani.
pengine naweza kujua ni kazi gani ulionao kwa sasa, ili niangalie namna ya kuweka ratiba yangu sawa.
Naifuatilia Snake Empire lakini bado sijafanikiwa.
Basi mimi naamini utafanikiwa tu.
Hata hivyo mkuu alisema atajitahidi kwa njia yoyote ile mpaka tufanikiwe.
Ah, basi sawa, mi naomba niende.
Sawa, kuwa makini.
Usijali, nitakuwa makini.
Balia, nimeshamweleza Zemba kuhusu kuungana ili muweze kuwashinda nyoka.
Na vipi mrejesho wake baada ya kumpa taarifa hiyo?
Yeye ni nana kate mbele yangu, hawezi kupinga.
Nafurahi kusikia hivyo. Na vipi kuhusu Mni Whisper? Wenyewe wanasemaje?
Sikufanikiwa kufika, maana Zemba amedai kuwa atafanya kazi hiyo.
Ataweza kweli? Maana Mni Whisper.
Balia, ondoa shaka, namwamini sana Zemba.
Sawa Bilu, asante kwa msaada wako.
Matumaini yangu ni kuona mnafanikiwa.
Inaonekana Emba bado hawajakata tamaa licha ya kuwazuru,
Kwa nini?
kwa sababu Chumamoto amenieleza kuwa mkuu wao anatafuta njia ili aweze kutushinda,
Oh. Sawa.
lakini hili halitakuwa tatizo kwetu.
Nafikiri tunapaswa kuangalia kwa ukaribu zaidi kwa kila jambo wanalolifanya na kila hatua wanayopiga.
Bila shaka itakuwa vyema.
Silia, natoka mara moja.
Unaelekea wapi?
Naelekea Emba kufanya mikakati jinsi ya kuwavamia nyoka.
Sawa. Malkia, una uhakika Zemba hawezi kukuzuru kweli? Au twende wote?
Silia, haina haja. Ondoa wasiwasi. Kila kitu nadhani kitakuwa sawa.
Sawa malkia wangu, kuwa mwangalifu huko uendako, lakini ikitokea jambo lolote baya usisite kutujulisha.
Sawa, natumai hakuna jambo baya litakalonitokea.
Chumamoto,
Mkuu.
huyu uliokuwa naye unamfahamu?
Bila shaka mkuu, anaitwa Sano.
Chumamoto, hujui unalolizungumza. Laiti kama ungemjua usingesubutu hata kumsogelea.
Sijakuelewa mkuu. Kwani kuna shida?
Chumamoto, shida ipo tena kubwa. Hebu angalia hapa. Chumamoto, nafikiri umeona. Unapelapela vitu ambavyo hujui, utakuja kufa vibaya wewe.
Ina maana Sano alikuwa ananichora?
Alikuwa anakupaka rangi. Chumamoto, Chumamoto, Sio kile unachokiona kinafaa kwa matumizi, vingine ni hatari kwa afya yako. Karibu sana Baria.
Asante sana Zemba.
Baria, nashukuru kwa ujio wako.
Ni tumaini letu katika kazi.
Hapa wameisha sasa, kwisha kabisa.
Vipi? Ulishazungumza na Mniwispa?
Hapana Baria, mihimili miwili kwenye nyumba inatosha kushikilia mlango. Hivyo basi haina haja ya kuweka muhimili wa tatu.
Zemba, sijakuelewa unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Na maana kwamba mimi na wewe tunatosha kuwashinda nyoka na kumiliki Snake Empire.
Inawezekanaje wakati Bilu alisema tukiwa tawala tatu ndo tutaweza kufanikiwa?
Baria, akili za kuambiwa changanya na zako mama. Mimi na wewe tunapaswa kutawala ile Snake Empire. Wewe kama malkia, halafu mimi kama mfalme. Wale muniwisi pawale wanatuharibia mambo. Hebu nielewe mama.
Karibu sana Shiria.
Asante. Matumaini yangu ni kwamba amani inatosha baina yetu.
Bila shaka Shiria.
Emba na Nightshade wameungana kupambana dhidi yenu.
Nalifahamu hilo na nashukuru kwa ushirikiano wenu.
Shiria, muda wowote mnakaribishwa.
Oh. Karibuni nanyi pia, maana ni kwa muda mrefu tumedumisha urafiki wetu.
Kwa hakika Shiria.
Basi wacha nami nirejee kwa ajili ya maandalizi ya mapambano.
Sawa, mkihitaji msaada wetu sisi tuko tayari.
Sawa, msijali. Ama kwa hakika nyie ndo marafiki zetu wakubwa.
Mbwanda, we Mbwanda.
Oh. Mkuu, karibu.
Hakuna cha karibu hapo. Mbwanda, naona unanizoea zoea sasa. Licha ya kujiweka pembeni, bado unaendelea kunifuatilia tu.
Mkuu, una uhakika gani kama mimi bado nakufuatilia?
Mbwanda, nimekuta minofu yangu mle ndani haimo, na wewe ndo mwizi mwizi. Baada ya hapo kuchunguza vizuri, nikakuta mamiguu yako ulipokanyaga, ya mamiguu yako alipopinda yale. Shenzi kabisa. Sasa nitakugeuza kuku muda si mrefu. Chunga sana akili yako wewe. Shenzi kabisa.
Mimi huyu ndo nimekuibia minofu? Zemba, kabla hujaanza na mimi, taanza na wewe. Na sijafikia huko.
Mbwanda, sikupanga nikumalize kwa sababu ya ujinga wako. Imenilazimu nikumalize tu kwa sababu huna akili. Shenzi kabisa. Kufa.
Sanu, umenichezea sana nyoka mkubwa wewe. Mimi chuma moto na kuhakikishia ukitoka hapa salama uniite mbwa.
Kwa mlihisi mmetuweza sana, si ndio? Maskini ya Mungu binti nyoka. Leo umeingia kwenye mikono yetu, tutahakikisha tunakusigina.
Yaani wewe leo huchomoki kwa jinsi mlivyonifanya siku ile. Hii, na machungu na wewe sana.
Mlinifanya nikakosa usingizi, mkammeza mme wangu bila hata huruma. Mme wangu Ndela, huko ulipo leo utafurahi ninachotaka kukifanya.
Nyoka mkubwa wewe, leo tumekukamata, ama zako ama zetu. Ulimmeza Ndela kwa macho yangu nikiwa naona. Nusu nivunje miguu kwa ajili ya kukimbia. Sasa leo hauchomoki hapa.
Shuli. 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 Shuli.
Shiria.
Hapana, hapana. Ni Shizu hapa.
Aui.
Shuli. Uko sawa?
Coven hii hapa. Na ili uweze kuichukua unatakiwa kunidhibiti. Sasa tutaangalia utaweza kunidhibiti ili uichukue Coven.
Nadhani unifahamu vizuri. Mimi ndo Balia. Ngoja nikuonyeshe.
Naona leo umejitahidi kunipapasa tu, lakini huniwezi. Wewe ni mdudu mdogo sana kwangu. Sasa chukua hiyo. Yaani kirahisi muichukue Coven hivi hivi tu. Na hii ndo dawa yenu wote wenye tamaa. Na wale wenzenu waliokimbia wakiliona hili ni fundisho kwao, hawatathubutu kusogelea huu moto. Ara. Kazi kwisha.
Hongereni sana. Naona mipango imeenda sawa.
Hata hivyo pongezi ziende kwako pia, maana bila wewe kazi ingekuwa ngumu sana.
Naona pia maana ushindi huu tuliopata, kwa kweli shukrani sana kwa hilo.
Nimeipenda hiyo.
Safi sana. Kwa sasa naamini hamna mtu yoyote atakayecheza na ngome yetu tena.
Ha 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 ha. Nilijua tu Zemba singeweza kwenda Muniwispa kwa sababu anatamana madaraka.
Hata kama angeenda Muniwispa, Muniwispa usingeweza kutusaliti kwa sababu wale watu tuna ukaribu sana tena wa muda mrefu, hivyo lazima wangebaki na sisi.
Natumai hili pia ni funzo kwa wale wengine wajinga wajinga waliobaki kule, na atakayesubutu tena kuja kusogea katika Snake Empire atakipata.
Matumaini yangu ni kwamba hata kama vimebakia visalia vidogo vidogo havitaweza kufua dafu, kwa sababu kama tumeweza kukata mizizi, hivyo shina haliwezi kuchipua tena.
Ni kweli. Naamini kwa sasa tutaishi kwa amani.
Na ngome yetu sasa itakuwa na amani na Coven tumeilinda.
Amini kwamba natumai Kaeli huko aliko ana furaha ya bashasha kwa kweli yani.